Habari yako, jina langu naitwa Ushindi Kalinga, mimi ni mfanyabiashara na kiongozi. Leo tumekuja na mada ambayo nitaizungumza kwa ufupi sana, lakini nimeona ni muhimu nizungumzie kwa sababu hii ina tija kwa mtu binafsi lakini pia kwa taifa. Leo nataka nizungumzie kitu kinachohusiana na ujasiriamali na mjasiriamali. Kwa muda mrefu hii imekuwa ni notion ambayo watu wengi wanaifahamu na watu wengi wanaijua na kila mtu anaifahamu katika namna yake. Na recently kwenye vyuo vingi, maeneo ya kujifunza na nini, ujasiriamali imekuwa ni mada ambayo ina cut across, inazungumzwa sana na watu wengi wanajaribu kuichanganua na kuifahamu na kuelewa. Lakini kuna swali moja ambalo linakuwa linabaki kuwa ni swali la msingi sana. Pamoja na kwamba kumekuwa na effort kama hizo hapo, bado inaonekana spirit ya ujasiriamali miongoni mwa Watanzania na Waafrika kwa ujumla bado iko chini. Sasa kuna vitu vya msingi ambavyo nitakiwa kuvielewa. Watu wengi kwa namna ambavyo wanafahamu ujasiriamali, wengi wameshaufahamu kwa tafsiri yake ya kawaida. Kwa hiyo sioni kama kuna ulazima wa kuanza kuzungumzia tafsiri yake na nini. Watu wengi wanauelewa. Lakini ni kwa nini pamoja na kuwa kumekuweko na jitihada kubwa, kumekuwa na dhamiri kubwa pengine kwenye vyuo vinavyofundisha, maeneo mengi wazungumzaji kuzungumza kuhusu ujasiriamali, bado hii state inaonekana iko chini? Nimekuwa nasoma kitabu cha Dr. Reginald Mengi, marehemu. Kuna pointi moja ambayo anaizungumza yeye. Yeye anaamini kwamba ili taifa liweze kutoka hapa lilipo na liweze kwenda kwenye hatua nyingine ya uchumi, hatuna budi kuwekeza na kuweza kuzalisha wajasiriamali wengi inavyowezekana. Lakini hata yeye mwenyewe anasema Watanzania wengi inaonekana bado wako reluctant kuingia kwenye ujasiriamali, na mara nyingi unapoambia watu kuingia kwenye ujasiriamali huwa wanakuwa na sababu zao nyingi ambazo wanazitoa kwamba hawezi kuingia kwenye ujasiriamali. Mwingine atakwambia kuingia kwenye ujasiriamali sina mtaji, au mwingine atakwambia unajua sina muda. Mwingine atakwambia unajua mimi sikuzaliwa sina kipaji kama hicho, sijalearn kama hivyo. Sasa of course kuna vitu vingi ambavyo nafikiri watu wengi wanapaswa kuvielewa kuhusiana na hili swala la ujasiriamali. Lakini pia kwa mfano watu wengi ambao wameajiriwa, ukiwaambia kuhusiana na mambo ya ujasiriamali, kuanzisha biashara, ni watu ambao wamekuwa reluctant sana. Pamoja na hali hizo ambazo zipo, haziondoi ukweli kwamba kama taifa ili tuweze kumove kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine, ni lazima tuweze kuamsha hali ya ujasiriamali miongoni mwa Watanzania. Serikali peke yake haiwezi kumaliza changamoto, kwa mfano changamoto za ajira ambazo zipo. Isipokuwa ujasiriamali ndio kitu pekee ambacho kinaweza kuaddress hiyo shida kwa ukamilifu wake. Some days ago na siku zilizopita nilikuwa nimezungumza kitu kimoja kwamba hizi chumi zetu ambazo haziko formal ni fursa nzuri kwamba zinaweza zikaruhusu wajasiriamali wengi kuibuka na kuanza kufanya kazi. Ukiangalia kwa mfano kwenye mataifa ya wenzetu walioendelea hususan kama Marekani, kipindi ambacho sisi tunakiishi sasa hivi, wao ni kama kipindi ambacho kilikuwa kwenye miaka 1800 mpaka 1900, ambacho ile hali ya ujasiriamali ilikuwa kubwa kiasi kwamba makampuni mengi yalizaliwa kwenye kipindi kama hicho. Nimekuwa napitia sana kuangalia historia na wenzetu wamewezaje mpaka kuweza kuaddress issues kama hizo. Sasa kuna vitu ambavyo nitakiwa tuvifanye. Kwanza, watu ni muhimu wakafahamu ujasiriamali kama ulivyo, kama nilivyokwisha kuzungumza, ile ndo engine kubwa ambayo inaweza ikapush taifa kutoka kwenye hali ambayo tunayo kwenda kwenye ile hali ambayo tunaitaka. Unless kama tunasema tunaangalia serikali pekee yake kwamba inaweza kusababisha hivi vitu vyote vikatokea, itakuwa ni uongo ambao tunajidanganya. Mimi nafahamu kazi ya serikali ni moja tu kimsingi, kuhakikisha kwamba kuna amani na kwamba kuna utaratibu. Kama hivi vitu vyote vikiweza vikafanikiwa vikawepo vizuri, basi part inayobaki ya ujasiriamali sisi wenyewe kama individuals na kama tunaruhusa kufanya hivyo, uhuru wa kufanya biashara nini, ni kitu ambacho kinabaki kuwa ni kitu binafsi. Sasa kuna swali jingine la msingi ambalo nitakiwa kujibu kuhusiana na mambo ya ujasiriamali. Kumekuwa na dhana kwamba kuna watu ambao wanazaliwa wana vipaji vya kuwa wajasiriamali na wengine wanazaliwa hawana vipaji hivyo. Hili swali mara nyingi likiulizwa, wakati mwingi inaonekana kama ni swali ambalo halina maana. Halina maana kwa sababu gani? Halina maana kwa sababu ni kama kuuliza hivi kuna watu ambao wamezaliwa ili waajiriwe ama kuna watu ambao wamezaliwa ili wasiajiriwe.
Maana yake ndo hiyo. Kwa hiyo unaweza ukafikiria kwamba kuajiriwa watu wanajifunza na wanafundishwa mpaka wanakuja kuwa waajiriwa wazuri na nini. Likewise kwenye ujasiriamali. Ujasiriamali pia mtu anaweza kuwa trained akajifunza na akaweza kuwa mjasiriamali mzuri. Changamoto ambayo ipo ni hii hapa kwamba mifumo yetu ya elimu ambayo tunayo inatuandaa sana kuwa waajiriwa na watu wa kuajiriwa kuliko kuwa wajasiriamali. Ndio maana utaona kwamba watu wengi wanapomaliza vyuo, swali la kwanza kuanza kujiuliza ni nitaajiriwa vipi? Ni mifumo na mfumo wetu wa elimu ambavyo umekuwa. Kwa hiyo kama hicho kitu tungeweza kuchange, kwa mfano tukasema kwamba sasa hivi hiyo sio kipaumbele, tuanze kuandaa watu wengi kuwa wajasiriamali. Possibly wajasiriamali wangekuwa wengi hata kuliko watu wanaoajiriwa. Na kama nilivyosema kwamba kama tunataka kusolve issues za msingi za taifa, ni lazima tugeukie kwenye kuweza kutengeneza wajasiriamali wengi wa kutosha. Sasa ili kutengeneza wajasiriamali ama ukitaka kuwa mjasiriamali, kitu cha kwanza ambacho inatakiwa uanze kukifanya, cha kwanza kabisa ni kubadilisha namna unavyofikiria. Ujasiriamali ni namna unavyofikiri hasa. Kama hauwezi kubadilisha namna unavyofikiria, ni vigumu sana kuwa mjasiriamali. Wajasiriamali tuna namna yetu ambavyo tunafikiria na namna ambavyo tunaona issues. Ndio maana ukimchukua mjasiriamali, mtu aliyeajiriwa, wanafikiria lugha mbili tofauti na namna wanavyoona vitu. Kwa hiyo hatua ya kwanza ambayo itakuwa lazima ufanye, inatakiwa ubadilishe namna unavyofikiri. Lakini ili kubadilisha namna unavyofikiria, ni lazima uweze kubadilisha namna ambavyo unauliza maswali yako kuhusiana na hali ambazo unakutana nazo. Mara nyingi wajasiriamali wana focus kwenye kutafuta solution, na wajasiriamali wana focus kwenye, of course ni watu sio watu wa kutoa lawama, ni watu ambao wanakubali kulaumika. Kwa hiyo mara nyingi huwa wanajibebesha wajibu kwamba wana wajibu wa kujibu maswali yanayohusiana na hali ambazo wanapitia. Lakini kitu kingine cha tatu ambacho ni muhimu watu kufahamu, ni muhimu wajue, unapokuwa mjasiriamali haimaanishi kwamba chochote utakachokifanya basi immediate kitafanikiwa. Kwa hiyo ujasiriamali kitu kufail ni vitu vya kawaida vinatokea. Lakini ukishajitrain kuwa mjasiriamali, kufeli haitakiwi ikiwe kitu ambacho kinakuvunja moyo, isipokuwa kitu ambacho kitakutia moyo. Sasa wajasiriamali wengi ambao unaona leo wamefanikiwa ni vile tu wakati mwingine tushare story, lakini kuna mara kadhaa wameshindwa na wamepata changamoto ambazo wamekutana nazo, zingine waliweza, zingine hawakuweza. Lakini hicho kitu hakikuwakatisha tamaa, wakaendelea mpaka wakafanikiwa kuwa kama walivyokuwa. Dr. Reginald Mengi, kusoma kitabu chake cha I Can, I Must, I Will, unaweza ukasoma historia yake na profile yake, jinsi alivyoanza mpaka kufikia pale alipokuwa. Dr. Mengi kabla ya kuwa mjasiriamali alikuwa mwajiliwa na ambaye alikuwa anapata kipato chake kizuri tu, na anasema kwenye kitabu chake hata yale maamuzi ya kuacha ajira kwamba aende kuanza kufanya kazi, watu wengi walia question kwamba walianza kuona kama ni mtu ambaye anafikiria pengine amepata changamoto kidogo, kwa sababu aliacha kazi ambayo ilikuwa inamlipa vizuri alafu kwenda kuanza kujishughulisha na ujasiriamali, kitu ambacho hawezi akawa na uhakika na nini. Lakini baadaye mengine ambayo kwa history amekuwa ni Mtanzania wa kwanza ambaye aliweza kufanikiwa sana na kuweza kuachieve vitu vingi. Likewise kuna watu kama kina Ali Mufuruki marehemu kwa sasa, naye pia alikuwa ni Mtanzania wa kawaida, lakini aliweza kufight akafanikiwa mpaka kufikia pale alipo. Kwa hiyo sasa kama unataka kuwa mjasiriamali ni muhimu sana ukaanza kubadilisha namna unavyofikiria kuhusiana na ujasiriamali, biashara na vitu vingine. Na namna mojawapo ambayo itakusaidia sana kuanza kubadilika namna ambavyo unajiuliza maswali na namna ambavyo unatoa majibu kwa hayo maswali. Lakini kitu kingine cha tatu, ukitaka kuwa mjasiriamali, avoid kuwa mtu wa kulaumu. Kulaumu serikali, kulaumu kila kitu. Angalia kwenye ile nafasi yako ambayo unaweza kufikiria kwamba unaweza kufanya kitu gani ambacho kinaweza kusaidia kutatua hizo kero. Kuna changamoto tunazokutana. Wajasiriamali namna wanavyotazama changamoto iko tofauti na watu wengine wanavyotazama changamoto. Wajasiriamali changamoto unapokutana nayo, swali la kwanza ni kujiuliza nitaisolve vipi, na namna ambavyo unaweza uka raise kwenye hiyo, ukaibadilisha ikawa opportunity, ukapita, maisha mengine yakaendelea. Tofauti na watu wengine ambao wanakutana na changamoto, anaangalia namna nyingine ya kuikimbia, kufanya nini na kila kitu. Kwa hiyo kwa wajasiriamali, changamoto, matatizo of course ni fursa, ni namna nyingine ya kuitazama fursa, kwamba ukitazama kwenye engo moja ni fursa, ukitazama kwenye engo nyingine ya pili unaiona kama changamoto. Kwa hiyo kama taifa tuna wajibu Wa kuanza ku raise hiyo spirit hasa miongoni mwa vijana ambao wanatoka sasa hivi. Kuna statement moja mwanasiasa mmoja aliongea akasema bomu jingine linalokuja ni vijana ambao tunao sasa hivi na ajira hatuwezi kutengeneza kiasi cha kutosha. Na tukisema kwamba tunaiachia serikali peke yake iweze kutengeneza ajira, kimsingi haiwezi kumaliza hiyo changamoto. Lakini kwenye ujasiriamali hiyo changamoto inaweza kuwa resolved kwa kuangalia watu ambao wanaweza kutengeneza ajira kwanza, lakini pia kwa sababu ujasiriamali wenyewe ni mlango ambao kila mtu anaweza kaingia na akafanya kitu huko ambacho kinaweza kumuongezea kipato. Kwa hiyo kwa kuanzia hapo, kila mtu angalie kwa nafasi yake ambayo anaweza, nafasi yake ambayo anaweza as individual, lakini kwenye level za maamuzi pengine za serikali, kwenye taasisi zetu za elimu, kuangalia namna gani ambavyo unaweza kuweka effort ya kutosha kuweza kuwasaidia watu wengine kuingia kwenye ujasiriamali. Lakini kama hivyo vyote havitawezekana, wewe unayenitazama na unayenisikiliza una huo wajibu. Una wajibu wa kufanya kitu badala ya kukaa na kuendelea kulaumu vitu. Ni muhimu sasa ukaanza kuangalia fursa ambazo unazo na namna ambavyo unaweza ukaweka hicho kitu ambacho unacho ama wazo ambalo unalo likaweza kutengenezea kipato kutokea hapo ulipo. Fursa nyingi ambazo unaziona sasa hivi yalikuwa ni mawazo tu, tena mawazo ya kawaida. Watu wengi, nitawapa mfano, watu wengi sasa hivi mna kitu kinaitwa jacuzzi. Ukienda mahali, unaenda huko na unaweza ukaingia mahali ukaoga vizuri na nini na nini. Lakini jacuzzi ni jina la mtu na ndo mwenye biashara hiyo. Yeye alikuwa ni mtaalamu wa kutengeneza vitu vya bafuni. Lakini baadaye alipokuja na hiyo idea, alivyogundua hicho kitu, ikawa ni biashara yake kubwa ambayo imekuja kumtengeneza na kumbrand dunia nzima. Kwa hiyo hata hilo wazo ambalo unalo ni sawa, unaweza ukaanza nalo. Then baadaye ukafikiria namna ya kuweza kulibrand na kujifunza uongozi na namna ya kuweza kuikuza hiyo biashara yako mpaka ikaweza kufika ile impact ambayo unaitaka. Lakini kwa leo nina hila kuzungumza. Kama taifa tunataka kutoka kwenye hii hali ambayo tunayo na kwenda kwenye hali nyingine ambayo tunaitaka. Hatuwezi kukimbia hicho kitu unless tumeweza kuempower na kuweza kuikuza sekta ya ujasiriamali na wajasiriamali, ama sekta tunaita private sector kwa lugha nyingine, yani biashara ambazo ziko owned na individuals. Kwa hiyo kama tunataka kufikia huko, lazima tuhakikishe kwamba tunakuwa na sekta hii ambayo itakuwa stable na ambayo imeimarika kiasi kwamba inaweza ikaajiri watu wengi, lakini pia ikafungua mlango kwa ajili ya watu wengine kuingia na kufanya kazi. Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana mpaka wakati mwingine, asante.